Wakati klabu ya Yanga wanaendelea kujiweka kileleni kwa kuendeleza pointi zao, lakini pia nao Simba wanahitaji alama tatu kwa ajili ya kujiweka kwenye sehemu nzuri ya kuendelea kupambania ubingwa wa msimu huu. Sasa tayari kwa upande wa Mwalimu Fadlu Davids tunafahamu kwamba hii leo kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana, licha ya wachezaji hao ambao wamekuwa wakianza mara kwa mara, lakini pia hii haifanyi kuondoa ubora wa klabu ya Simba pale ambapo inakuwa inasaka alama tatu. Sasa tayari kwa upande wa Mwalimu Fadlu Davids kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Coastal Union ameandaa jeshi lake ambalo litakwenda kupambania alama tatu kwenye mchezo huo. Kabla sijakwenda kukuangazia hapa kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union pale mjini Arusha, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia hapa kikosi kwa upande wa klabu ya Simba ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Coastal Union ya pale mkoani Tanga. Tunafahamu kwamba mechi inachezwa pale Sheikh Amri Abeid mjini Arusha, na tayari kwa upande wa golini Mwalimu Fadlu Davids moja kwa moja ameanza na golikipa Ali Salim. Tunafahamu kwamba kwenye michezo ya hivi karibuni amekuwa haonekani na golikipa Moussa Kamara ndiye ambaye amekuwa akishikilia lango, lakini kwa wakati huu hayupo Arusha, hivyo Mwalimu Fadlu Davids hana cha kuchagua, ni kumweka tu Ali Salim kunako lango, licha amekuwa mwanzishi mara kwa mara. Lakini pia kwenye eneo la beki wa pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Kwa upande wa Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, ni moja ya beki ambaye amekuwa na uhodari wa hali ya juu, ni mchezaji ambaye amekuwa ni mtulivu vile ambavyo amekuwa anaiweka pia klabu ya Simba inapokuwa kwenye eneo la pembeni. Wakati huo pia kushoto atakuwa Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Kwa upande wa Mohamed Hussein tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho cha Simba. Hivyo moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo la beki ya pembeni kushoto. Wakati huo mabeki wa katikati mara nyingi tumezoea ni mabeki wawili, na ndivyo ilivyo kwa makocha wengi, na hata pia kwa upande wa Mwalimu Fadlu Davids amekuja mara zote vile ambavyo amekuwa anakuja, lakini hii leo tunafahamu kwamba anakosekana beki ambaye ni shupavu kweli kweli kwenye eneo la katikati. Hapa namzungumzia Che Malone Fondoh. Sasa hii leo baada ya Che Fondoh Malone kuto kuwepo, mwalimu amekuja na mabeki gani? Naweza kukwambia tu kwamba kwa upande wa Abdulrazak Hamza yupo kwenye eneo la beki wa katikati. Abdulrazak Hamza tunafahamu pia ubora wake, lakini pia hii leo atakwenda kusaidiana na Chamou Karaboue kwenye eneo la beki wa katikati. Moja ya beki ambaye akipata nafasi kuna kitu hasa ambacho anakionyesha kunako kwenye eneo la ulinzi, hivyo moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo. Wakati huu pia kwenye eneo la kiungo kwa upande wa Mwalimu Fadlu amekuja na mabadiliko machache kwenye eneo hilo. Wakati huu amekuja na Fabrice Luamba Ngoma kwenye eneo la katikati. Kwa upande wa Ngoma tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote, ni moja mchezaji ambaye amekuwa ni mahiri, lakini pia wakati huu kwenye eneo la pembeni atasaidiana na Debora Fernandes. Ndivyo ambavyo mwalimu amekuja kwenye kikosi chake kwa wakati huu dhidi ya Coastal Union. Anaamini kwamba kuna kitu hasa ambacho Debora Fernandes anaweza akakiongeza kunako kikosi hicho. Wakati huo pia kwenye eneo la kiungo cha juu yupo Jean Charles Ahoua. Kwa upande wa Jean Charles Ahoua ni mara chache kumuona anaondoka ndani ya kikosi cha kwanza. Hii yote ni kutokana na ubora wake na umahiri wake ambao amekuwa akionyesha kunako kikosi cha Simba. Hivyo Jean Charles Ahoua yupo kwenye eneo la nambari 10, kiungo mshambuliaji. Wakati huu kwenye eneo la winga ya pembeni kulia, kama kawaida yupo Kibu Denis. Tunafahamu pia ubora wa Kibu Denis, ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa anapambana kweli kweli kuona ni namna gani ambavyo anaweza akaipambania klabu yake. Hivyo moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo la winga ya pembeni kulia. Wakati huo pia kushoto yupo Elie Mpanzu, lakini pia kwa wakati huu utaenda kushangaa kutokana na mwalimu ambavyo amekuja, wachezaji hao watakuwa wakibadilishana maeneo kulingana na namna ambavyo mwalimu amekuja na mfumo huo kwa ajili ya kuona ni namna gani haswa Simba inaweza ikatengeneza mabao zaidi. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji yupo Steven Mukwala. Ni mara chache kuweza kumuona kwenye kikosi cha kwanza, lakini wakati huu kwa upande wa mwalimu aona pia ni muhimu kuweza kumwanzisha, huenda kuna kitu hasa ambacho akakiongeza kwenye eneo la ushambuliaji. Hivyo mwalimu ameona haje na Steven Mukwala wakati huu na sio Leonel.